Mimi na wewe tulizungumza kwamba tutatengeneza mazingira mazuri kwa wamachinga.
Ndio.
Watafutiwe maeneo ya kufanyia biashara zao kwa utaratibu ulio mzuri.
Maeneo
Na mimi nafahamu kabisa huwa sipendi wamachinga wafanye kazi kwenye road reserve. Na hili nimekuwa nikizungumza tangu nikiwa waziri wa ujenzi. Lakini katika maeneo mengi, especially nilipokuwa Mwanza, nilipata malalamiko haya na nikazungumza mkutano hadharani kwamba wamachinga hawa ndio waliotupa kura sisi, wakatuweka madarakani. Lakini hakuna sheria katika nchi hii inayosema mtu wa biashara ndogo ndogo au machinga hatakiwi kukaa katikati ya mji. Tukianza kwenda kwenye utaratibu wa namna hiyo, maana yake tumeanza kutengeneza magrupu ya Watanzania kwamba kuna Watanzania fulani ambao ni klasi fulani wanatakiwa kukaa katikati ya mji na Watanzania wa klasi fulani hawatakiwi kukaa katikati ya mji. Huo si mwelekezo wetu na wala ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo mimi na wewe tulipita kukinadi. Hakuna mahali popote panazungumza kwamba tunatengeneza klasi za watu wanaostahili kukaa mjini na wengine hawastahili kukaa mjini. Sasa nimeona hili nilirudie kulizungumza na nataka nilizungumze mara ya mwisho, sitarudia tena kuzungumza. Pamekuwa na tabia ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi kufukuza fukuza tu watu wa machinga walioko mjini bila utaratibu. Ishu imejitokeza Mwanza na nawapongeza sana wamachinga, hawakufanya fujo, wametulia. Nilizungumza kwenye mkutano wa Biafra hadharani kwamba hawa wamachinga msiwatoe mjini. Kama mnatengeneza mazingira, mtengeneze mazingira mazuri ya kufanya biashara zao ili wasizagae zagae.
Ndio.
Na nilitoa mfano, mnaweza hata mkafunga barabara, kwa sababu barabara hili limetengenezwa na